Vile tumeona kutoka Narok, tuliondoka Nairobi mapema tukarauka na ndugu Riggy G na Wamalwa, tukasema ngoja kwanza tusimame angalau Narok tukakunywa chai tu, lakini wakaona tukipita Mulot, Wakalenjin wamejitokeza Mulot na wote wote wasema Ruto ni one term. Tulipofika Bomet ilikuwa imefurika kama hapa. William Ruto atatoa pipi hizi kura? Kwa hivyo sisi tukishikana na Fred, na hapa tumepata hakikisha kwa Fred kwamba hakuna mmoja wetu atarudi nyuma. Yule atarudi nyuma atakuwa ndiye adui nambari moja wa Wakenya. Wangapi wanakubaliana na sisi juu ya hiyo? Lakini vile sasa Fred amepatiwa hiyo fimbo, hiyo ni fimbo kali. Mimi kwanza tunatambua wazi. Either you are with us or you are not with us. Si ni kweli? Hapa sioni magavana, lakini hiyo tutaongea. Hii basi imeng'oa nanga. Hii basi hii team. Hii hakuna mambo mengine. 2022 tulikuwa hapa na ndugu yangu Raila Amolo Odinga. Si mnakumbuka? Mimi nataka niwahakikishe, because nimekuwa na Raila miaka 15 nikimsaidia. Yeye nikawa running mate wa Raila mara mbili. Yale James Orengo ameongea Siaya juzi, sorry, Kakamega. Akasema Raila huenda aliuawa. Tunasema tunataka open inquest tujue ukweli kama Raila alilala vizuri ama kama Raila alifanyiwa madhambi. Wangapi wanataka hiyo public inquest hiyo?